Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Esma Platnumz na aliyekuwa mume wake ambaye ni Petman wa Kuache, aliyekuwa jamani ex wake huyo. So Mange Kimambi bwana leo ameamua kutua huku na ameweza kuelezea kuhusiana na issue nzima ya Esma, Petman, ugomvi wao juu ya Taraji, yaani ugomvi wa hawa wazazi juu ya mtoto wao Taraji, kwa sababu tunafahamu moja kati ya kitu ambacho hawa watu kila siku tunamuona Petman akilalamika kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Esma hataki kumpa access ya yeye kumuona mtoto wake, na kisa tu ni umaskini wake alionao. Kwa hiyo analalamika kweli kweli. Sometime watu wanamwambia kwamba kwa nini usiende bwana kwenye vyombo vya sheria vipo ambavyo vinaweza kukutatulia hilo swala lako kuliko kuja kulalamika Instagram. Akasema kwamba ameshagaenda huko, ameshagafanya kila mbinu, lakini anakuta kila anapoenda hasikilizwi kwa sababu wao wameshatangulia kule, yani familia ya Diamond, Esma ameshatangulia kule na ameshaweka mkono wake kule. Kwa hiyo inawezekana sometime hongo na nini. So Petman akawa anadai kwamba kila akienda kwenye vyombo vya sheria basi anakuwa hasikilizwi kwa sababu wao washatua kule. Kwa hiyo anakuwa analalamika sana kwamba yeye utajiri, umaskini wake, wao matajiri, ndio maana wamemnyima mtoto wake. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kusema kwamba issue ya Esma pamoja na Petman juu ya Taraji, hivi wewe unawachukuliaje? Hivi wewe unaichukuliaje hii issue ya Esma na pamoja na Petiti? Anasema wewe unadhani tatizo haswa ni nani? Ni nini pia? Mimi kama mimi naona tatizo hapa ni kwamba tu Petman ka move on na ana familia. Mara zingine zote walizoachana Petman alikuwaga single, hana mtu. This time ana mtu na amezaa na wanaishi wote. Hapa ndo changamoto ilipo. Na wengi walikuwaga pia wanasema hivyo. Naona hata Mange Kimambi pia kaliona kwamba bwana Esma kitendo cha kumnyima Petman kuona mtoto wake ni kwa sababu Petman sasa hivi kaweza kuoa. Kipindi cha kwanza Esma alikuwa anaenda anadate na wanaume wengine, akirudi anamkuta Petman yuko single, wanarudiana tena. So ndio maana hata kipindi kile ameweza kuolewa na Msizwa, baada ya kuachana alikuja pia na kusema kwamba nataka nirudiane na baba wa mtoto wangu mmoja kati ya babake Taraji au babake Taia. Akasema kwamba lakini baba yake Taia ana familia yake, kwa hiyo automatically watu wakajiongeza kwamba okay, Esma anataka kurudi kwa babake Taraji ambaye ni Petman. Lakini sasa Petman yeye akawa tayari amesha move on na ana mwanamke wake. Sasa watu wanadai kwamba hapo ndipo changamoto, wivu ule Esma akawa nao na ndo sababu ya kumnyima mtoto wake. Anasema sidhani kabisa kama issue ni Petman kutoa child support. Unajua kuna mtu unakuwa umezaa naye na unamjua hali yake ya maisha, inabidi hata akikupa laki ukubali tu. I'm sure Petman angeambiwa atoe child support ya laki kwa mwezi au 200,000 angetoa, ila tatizo ni kwamba bibie hawezi kukubali kupokea laki, na hapo ukute Taraji anasomeshwa na Diamond Platnumz kama binti yake mkubwa. Ila pia ukute kama Esma angekubali mtoto asome shule anazoweza ku afford Petman angelipa, ila sasa anataka kupeleka mtoto shule expensive ambayo baba mtu hana uwezo nayo, so kaka yake inabidi alipe school fees, alafu Petiti aonekane hasomeshi mwanae. Hiyo sio fair. Anasema inabidi wanawake sometimes tuache ubinafsi kwa kweli. Ulishakubali kuzaa na mtu wa hali fulani, basi kama unataka kulea mtoto kwa level fulani usimlaumu yeye na kumnyima mtoto eti kwa sababu hafikii hiyo level unayotaka wewe. Ila nawaambia kabisa hapa issue sio child support. Anasema kwamba wala nini, hapa issue ni Petiti kuwa na mwanamke mwingine na kuzaa naye. Hili ndo tatizo kubwa. Petman aende zake tu mahakamani apate visiting bus. Unaona bwana. So hayo ni mawazo ya Mange Kimambi. Mange Kimambi so anasema kwamba kwanza ameweza kutoa pasili, kumbe hata yule mtoto wake wa kwanza wa Esma Platnumz ambaye ni binti ni Taia anasomeshwa na Diamond Platnumz. Lakini vile vile ameweza kusema kwamba hata Taraji pia anasomeshwa na Diamond Platnumz. Na kitu kingine ambacho pia ameweza kututonya hapa, anasema Esma Platnumz anataka watoto wake wasome shule expensive ambazo kwa hali ya kawaida Petit hawezi kuzilipia ada. Kwa hiyo Diamond Platnumz inabidi ye mwenyewe ndo asomeshe wale watoto. Lakini pia Esma tulimuona aliweza kutoa kichambo, anasema kwamba wazazi inabidi mtafute hela, watoto wa siku hizi wanapenda kuishi maisha mazuri. Hebu muone Taraji ambavyo hataki hata kukaa kwao, anataka kukaa kwa Diamond Platnumz. Kila Ijumaa lazima aende kwa Diamond Platnumz akakae huko mpaka weekend ishe. So akasema kwamba wazazi tafuteni pesa, watoto wa siku hizi hawataki maisha shida. Watu wakatafasiri kwamba kile ni kichambo kwenda kwa PETMAN, kwamba PETMAN labda hana uwezo na watoto wa siku hizi wanataka maisha mazuri. PETMAN labda hana nyumba nzuri na watoto wa sasa hivi wanataka nyumba nzuri kama za kina Diamond Platnumz. PETMAN labda hana mlo mzuri kama ule wa kwa Diamond Platnumz, ndio maana mtoto anakimbilia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kichambo cha sirisiri kwamba wazazi tafuteni pesa, watoto wa siku hizi wanataka maisha mazuri. So Mange Kimambi anaamini kwamba ugomvi wa Esma pamoja na PETMAN ni kwamba ni kwa sababu tu PETMAN kaoa. Lakini laiti kama PETMAN asingekuwa ameoa, nadhani kusingekuwepo na ugomvi wowote kati ya Esma pamoja na PETMAN. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ni wivu tu ambao kwa namna moja au nyingine Esma Platnumz anao kwa PETMAN kwamba why ameoa wakati mara zote mimi nilikuwa tunaachana naye lakini alikuwa haoi. Tunarudiana, tunaachana, tunarudiana na nini, unajua zile. Lakini alikuwa haoi. So why sasa hivi aoe? Na by the way PETMAN sasa hivi ana familia yake, ana mtoto wake mwingine. Unaona bwana, mtoto wake mwingine ambaye kampata kwa mwanamke wake ambaye yuko naye. Kwa hiyo maisha yanaendelea, maisha good kwao kutokana na kipato chao ambacho anakuwa anakiingiza per day. Hayo ni Mwaza Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo uweze kuongea bwana kwamba unadhani ni nini chanzo cha ugomvi wa PETMAN pamoja na Esma Platnumz juu ya Taraji. Nini chanzo? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.